Kuna muda unasikia moyo wako umekosa amani. Ghafla tu unasikia moyo wako unaugua, moyo wako unaumia. Unajaribu kuwaza ni nini kinapelekea moyo wako kuwa kwenye hali hiyo, huoni jibu la moja kwa moja. Wakati mwingine unakuta jicho lako la upande fulani linacheza, linacheza, unawaza ni nini? Au kuna kiungo baadhi kwenye mwili wako kinacheza sana, kinang'ang'ana, kinacheza tu. Unajaribu kujizuia, unakuta bado kinacheza. Hizi ni baadhi ya ishara ambazo zinakuonyesha katika ulimwengu wa roho kuna kitu hakipo sawa. Ni nini cha kufanya? Jambo la kufanya ni kuomba. Huenda ni taarifa ambayo Mungu anakupa kwamba kuna kitu hakipo sawa. Kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 15. Biblia inasema, na amani ya Kristo iamue ndani ya mioyo yenu. Kumbe kuna amani ya kiroho inaweza kuamua ndani ya moyo wako. Hivyo kuna amani inayotokana na Kristo na kuna amani inayoshinikizwa na nguvu ya kiroho kukupa taarifa au ujumbe fulani kwamba kuna kitu kinachoendelea ambacho kipo sawa au ambacho hakipo sawa. Amani ya moyo inaweza kuwakilisha ni nini kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Kuna watu Mungu amewapa neema ya kuwafikishia taarifa, ijapokuwa katika hali ya kawaida wao hawajui kwamba ni Mungu anawasiliana nao. Kitabu cha Kutoka sura 13 mstari wa 16 na kuendelea. Jambo hili litakuwa ishara mikononi mwako na utepe katika macho yako, kwa kuwa Bwana alitoa Misri kwa uweza wa mikono yake. Utaona kwamba kuna namna ambayo Mungu alifanya ishara ili kuweza kuonyesha kwamba yupo, ili kuonyesha kwamba kuna namna ambayo yeye yuko katikati ya hayo, au yuko katikati ya maongozo hayo, au hayupo katikati ya hayo. Kumbe katika hali ya kawaida kuna ishara ambazo Mungu anataka tumia katika maisha yetu zinazoweza kutambulisha nini kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Unapoona ishara kama hizi, jitie nguvu, pata nafasi ya kuomba. Omba. Kama ni moyo umekosa amani, jua kuna kitu kinachoendelea ambacho sio kizuri, au kuna kitu ambacho kinataka kitokee ambacho sio kizuri. Omba, zuia, haribu kila mipango ya giza isifanikiwe katika hayo. Wakati mwingine ishara ya jicho inaweza ikawa imegawanyika kulingana na vile ambavyo Mungu anataka aseme na wewe. Ikiwa jicho linakucheza lakini ndani ya moyo wako unasikia amani, basi ujue kuna jambo jema unaweza kuliona au linaweza kutokea. Na ikiwa jicho linakucheza alafu unasikia wasiwasi, hofu, unakosa amani, unakosa furaha, ujue kuna jambo ambalo linaweza likatokea baya mbele yako na ukashuhudia kwa macho yako. Unaweza ukachukua nafasi ya kimaombi kufanya jambo litokee au lisitokee. Jambo la muhimu tu ni kuomba. Mungu ana njia nyingi za kuzungumza nasi. Kati ya njia za siri ambazo Mungu anasema nasi ni njia za namna kama hii. Ni mambo madogo madogo, lakini yanaweza kuwakilisha sauti ya Mungu na nini Mungu anasema katika maisha yetu. Ikiwa kuna ishara kama hii inakufuatilia au imekuandama au unaiona mara kwa mara katika maisha yako, basi omba pamoja nami. Jambo la kwanza ambalo litakuwa ni jambo la muhimu, omba rehema na toba, kwa sababu huenda Mungu alikuwa anasema na wewe lakini ulikuwa hujaelewa, ulikuwa hujatambua. Bwana Mungu, tunakuja mbele zako. Mtu huyu ameinua mkono wake, ishara ya kuomba msamaha. Kuna wakati umesema nasi Mungu, tumekuwa na kiburi. Kuna wakati Mungu, kuna mambo ulipanga kutuepushia kabisa, lakini hatukuelewa. Baba, umeachilia ujumbe huu ili tuweze kufahamu mafunuo na siri zilizo ndani ya jina lako. Nakusihi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, tunaomba huruma zako. Tunaomba msamaha kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ututakase, utuoshe. Utukubali tena katika maombi endelevu. Utukubali tena katika ishara endelevu. Najua Bwana, ndani ya mtu huyu mpaka umeweka ishara hizo, kuna namna ambayo umempa neema. Baba, ninaomba neema hiyo isikatike. Neema hiyo iendelee. Endelea kumtumia. Baba, kama kuna mtu ambaye ananisikia wakati huu, kuna namna moyo wake umekosa amani, unaugua tu, anasikia kukata tamaa, anasikia kama kuna namna moyo wake unakata tamaa, unachoka, moyo wake kama kuna jambo fulani ambalo linaumiza moyo. Baba, ninaomba kwa ajili ya moyo huo, kila mipango ya giza ambayo imeandaliwa kwa ajili ya mtu huyu naiharibu na kuipindua kuanzia sasa. Navunja kila kazi za shetani, napangua kila mipango ya uchawi na uganga. Kama kuna jambo baya litaka litokee, Baba, naliharibu katika jina la Yesu. Kama kuna makusudio ya giza yalikuwa yamepangwa, nayaharibu kwa jina la Yesu. Kama kuna ajenda na vikao vilikuwa vimekaliwa ili vifanyike na kudhihirika katika namna ya mwili, Baba, ninafuta katika ulimwengu wa roho. Ninakataa taarifa mbaya, ninakataa habari mbaya katika jina la Yesu Kristo. Nabadilisha hizo taarifa, nabatilisha kwa jina la Yesu. Navunja kila mipango ya giza. Toka wewe roho ya uchungu, toka wewe roho ya kukosa amani, toka wewe roho ya giza, kila shauri baya nalifuta kwa jina la Yesu. Mtie nguvu mtu huyu Bwana, mpe nguvu ya kuomba, mpe nguvu ya kuomba, ya kubadilisha kila mipango ya giza. Kama kuna namna yote ile shetani aliandaa ili iweze kumpata, Navunja kwa jina la Yesu kila mtego na utegua, kila mtego uharibike kwa jina la Yesu. Kila njia ambayo shetani alipanga aweke mitego yake, aweke makao yake, aweke uharibifu, Baba ninapindua hiyo mitego na isambaratisha kwa jina la Yesu. Navunja kila kazi za giza, ninang'oa na kuharibu katika jina la Yesu. Roho ya hofu na woga toka kwa jina la Yesu. Kila kazi ya shetani, roho ya maumivu ya moyo toka, toeka, toeka, toeka kwa jina la Yesu. Ninapiga na kuharibu kila mipango ya giza, iharibiwe kuanzia sasa, ivunjike kuanzia sasa. Ninaachilia amani ya Kristo, naachilia damu ya Yesu Kristo ipite ndani ya moyo wako, ipite ndani ya macho yako, ipite ndani ya eneo ambalo Mungu anafanya ishara na wewe na agano na wewe katika jina la Yesu Kristo. Kila shauri baya ninalikemea kwa damu ya Yesu Kristo. Natabiri mambo mema akatokee kwako, natabiri jambo jipya likatokee kwako, katika familia yako, katika watu wako wa karibu. Pokea kibali, pokea neema, pokea madhihiriko mema katika jina la Yesu. Natengua taarifa mbaya, natengua mipango ya giza, makusudio ya uovu na yafunga na kuyaharibu katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya kufanyikiwa, amani ya Kristo ingie ndani ya moyo wako. Pokea amani, pokea amani kuanzia sasa. Uchungu uondoke, maumivu na moyo kuugua vyote vikuachie. Pokea amani sasa. Bwana ameharibu mipango ya giza, malaika wa zamu wameenda huko huko, wamebadilisha kila matokeo yaliyopangwa kwa ubaya juu yako katika jina la Yesu. Familia yako naiweka ndani ya damu ya Yesu Kristo, ukafanyikiwe katika mambo yote. Mungu akutetee, Mungu akulinde. Ishara iliyokuwa njema aliyoiandaa Bwana ikatimilike kwako. Pokea kibali na neema katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki na akutendee mema. Naitwa Pastor Godwin Ndelwa. Naamini Mungu amekubariki na amekutia nguvu. Unaweza kurudia ujumbe huu na maombi haya ili uelewe zaidi. Unaweza kuendelea kunifuatilia kwa njia ya mitandao ya kijamii kwa kufungua YouTube channel kwa kuandika Maombi ni Dawa. Andika tu Maombi ni Dawa. Nitatokea mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. TikTok ninatumia jina la Pastor Godwin Ndelwa. Unaweza ku like na unaweza kunifollow ili uendelee kupata vipindi vya kiroho vinavyoendelea. Mungu akubariki. Uwe na wakati.